Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, nikiwa na kocha ama mwalimu wa halmashauri ya Bumbuli kama sikosei.
Yeah.
Habari yako mwalimu kwa kipindi hiki cha pili?
Bwana nashukuru.
Imekuwaje mwalimu, na uliniahidi kwamba unaenda unakuchapa hawa?
Tulikuwa tumejipanga kupindua meza, lakini umeona changamoto ya hali ya hewa.
Ndio. Ndio.
Wenzetu wameweza kutumia vizuri hali ya hewa, basi wamepata walichokipata.
Kwa wewe ambaye hujaelewa alichomaanisha, wamecheza ile game kipindi cha pili, mvua kubwa ambayo ilikuwa wanacheza. Sasa kwa madai yake yeye, wachezaji wake ile hali hawajakumbana nayo katika mazoezi yao, lakini hawa hata mimi ni shuhuda, nilikuwa natembelea katika mazoezi yao wa vijana, walikuwa wanapambana na hii hali katika mvua wanacheza, jua wanacheza. Sasa sijajua huko kwako ilikuwaje hali ya hewa katika hizi siku za karibuni kuelekea mechi.
Kikubwa katika maandalizi, na sisi pia tulikutana na hali ya hewa kama hii, lakini wenzetu walikuwa na maandalizi marefu kuliko sisi. Wenzetu waliweza kupata nafasi ya kukaa kambi siku 2, 3, 4, lakini bahati mbaya kwa upande wetu sisi kambi haikuweza kukaa vizuri, lakini tulikaa kwa siku 2, ila ndo hicho tulichokipata.
Kwa hiyo mwalimu, umekubali kukaa, kuna jinsi.
Matokeo siku zote kwenye mpira wa miguu ni aina tatu.
Ndio.
Kwa hiyo sikubali kushindwa, si mshindani.
Basi mimi mwalimu, unawaambiaje vijana ambao hawataki kuingia katika michezo hii, hususan hawa wanafunzi?
Michezo, mimi labda niseme tu michezo ina faida kubwa sana.
Ndio.
Lakini michezo inatupatia sisi hamasa hata kwenye masomo yetu tukafanya vizuri. Mwanafunzi anapoingia kwenye michezo anapata uwezo mkubwa sana darasani kwa sababu mwili unakuwa umerelax, umechangamka, ana enjoy, yani ana enjoy darasani, ana enjoy kwenye michezo, anakuwa yuko fit.
Mchangamka. Kama ulivyosikia faida kutoka kwa mwalimu, mimi nisimchoshe kwa maana nimeona anafanya maandalizi pia ya volleyball kwa upande wa wanaume, si ndio?
Yeah.
Wewe ni kiraka, popote unachafua
Mimi hapa ni kama mratibu, ni mimi ni overall. Kwa hiyo popote ambapo unaona kuna unaingia hapo, unaingia.
dosari unaingia. Basi mwalimu wangu nashukuru. Anakuta mwalimu nani?
Mwalimu Mtoi, mimi nikukaribisha kwenye volleyball na kuhakikishia kwenye volleyball hapa Lushoto anakaa.
Unashinda. Hakuna upinzani.
Anakaa.
Hii ni halmashauri ya Bumbuli, Lushoto anakaa.
Halmashauri ya Bumbuli. Bumbuli, Lushoto anakaa. Na asipokaa na kuahidi hapa una hela yako.
Kama ulivyomsikia mwalimu. Shingapi mwalimu?
5,000 yako unaondoka nayo hapa sasa hivi.
Shukrani mwalimu.
Asante.
Shukrani sana. Kama ulivyomsikia mwalimu hapa, ameniahidi 5,000 na nina shida ya hela. Nimekuja hapa hata 100 sina. Sasa naomba dua wafungwe. Amin.